Unapoona opportunity ambayo unaamini kabisa kijana mwenzio wa Kitanzania au kijana mwenzio wa East Africa anaweza akafanikiwa kupitia hicho, basi vizuri share, kwa sababu hata usipomwambia leo kwamba bwana kuna platform inaitwa Seek, ukiweka hapa bwana, mimi nikiweka hivi video yangu nalipwa kiasi fulani. Usipomwambia leo, dunia iko wazi. Baada ya miezi mitatu miwili atajua kwamba bwana kuna hichi. So it's better umwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi. Ina maana akifanikiwa, you're part of it. So yeah, ndo meaning nzima ya kupartner na Seek kwamba okay, I think ni nafasi ya kuitangaza Seek Tanzania, Seek East Africa. Leo tutafanya hapa, tunafanya press, lakini baadaye pia kutakuwa na after party ambayo itahudhuria wasanii karibu takriban wasanii wote au wengi wao watakuwepo pale Element. So tualike pia waandishi wa habari kwamba kutakuwa na after party pale Element, kutakuwa na red carpet, so wahi mapema uweze kupata coverage. Wote wenye watakuwepo pia. Bali waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi. Sisi watu ambao tuna uoga uoga kuongea kidogo unatukwepa tukifika hivi carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku, akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana. Ni vizuri lakini. So tumealika kila mtu atukaribie pale baadaye. Kila mtu atakuwepo, akina Ustaz Juma na Musoma, akina Ichi Baba, wote watakuwepo pale Element. Baadaye tuna celebrate the launch of Seek, na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Seek, man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndo shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang na akasema tokea kile kikao kimefanyika basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale.
Kwanza kabisa utakiwa ujue yule ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC nitakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Okay.
Akifika pale wewe mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu atakapokunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako boss.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6 7. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, haongei vibaya, lakini sio kwamba mimi ndo namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
This goes to Seek Management. We would love to know what's the real meaning of Seek.
Tuongee kuhusu siki bwana.
Mashabiki zako wanapenda kufahamu kuhusiana na hilo pia. Samahani, kama itakupendeza pia, samahani.
Anyways, kwanza kabisa swali lako kama ulivyosema mwenyewe kwa umetoa kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu, unajua vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yoyote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yoyote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna manager. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya.
Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe on my side, kwa sababu nilisemea since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ile ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So on my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yalopita si ndio, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi ya kesi.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana. Lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana sasa.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu. Lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu ubalozi.
It's a partnership bro, sio ubalozi.
Yeah, okay, sawa. Ningetamani kufahamu huu utakuwa umesimama kwa ajili ya Konde Gang nzima ama itakuwa imesimama kwa ajili yako wewe kama wewe, kwa sababu tayari una timu nzima.
Kama nilivyokuambia ni partnership. Seek ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Ghana. Seek ni platform ya dunia nzima na kila msanii anaweza kuweka content zake na akauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu, kuwaambia kwamba kuna platform inaitwa Seek, so tujiunge so we can sell our music. Kutengeneza riziki ni njia nyingine pia kutengeneza riziki. Yeah.
This goes to Mjerumani au Chopa. Sasa hivi tumeona kuna wimbi sana la wardrobe za wasanii. Tunataka kujua like mtu sasa akitaka kuingia partnership na Harmonize, how do you consider it na mnamuuzaje msanii wenu kama brand, kama mtu mkubwa Tanzania? How do you sell your client?
For everyone. So
You expecting to having a branch in Tanzania?
yes, of course, we've got Harmonize here, of course, yeah. So that's definitely something that we're working towards.
Swali jingine hata kwa Kiswahili. Maswali yameisha.
Mimi naomba nitoke nje ya mchezo kidogo. Harmonize, juzi kati I mean kama siku kadhaa zilizopita uliongea kuhusiana na watu ambao
Kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu asimama huko aone hii ni 6 wakati ni 9 wewe unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course kama nimeishia hapo.
Naomba niongezee hapo. Samahani. Naongezea hapo. Naongezea hapo.
Ilikuwa swali la mwisho, tumaliza masaa mawili.
Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambavyo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanye?
No. Yani hii sasa ninaiweka sawa.
Basi shauri mtu mwingine.
Sikushauri yani. Actually.
Tunaomba tuishie hapo tafadhali.
Kama zilivyo kampuni zingine huwa Malengo yetu ya kibiashara ambayo pia tumejiwekea. Kwa hiyo the way pia tuna position brand zetu sokoni huwa tuna vigezo vyetu na namna pia tuna engage brands ama kampuni tofauti tofauti kufanya kazi na Konde Music Worldwide, huwa kuna vigezo ambavyo tunazingatia kulingana na aina ya product ambazo tunazo. Of course tuna wasanii watano almost, na zaidi, tuna wasanii saba sasa hivi. Zile ni product ambazo tunazo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya partnership na sisi kwenye chochote katika hizi product ambazo tunazo, tunaangalia sisi tunataka kuachieve nini, possibly maybe kwa Harmonize, kwa Ibra, kwa Anjella. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoingia makubaliano ya biashara na kampuni.
Na kwa sasa mna share kiasi gani kwenye Seek?
Sisi tumesema Seek ni platform nyingine ambayo wasanii wanaweza wakaweka kazi zao zikawafikia mashabiki zao, lakini pia kwa sababu sisi tunafanya biashara ambayo pengine Seek wanatafuta wateja wa aina hiyo. Kwa hiyo Seek, sisi interest yetu kubwa pia ni hiyo kwamba tunaweza pia na sisi tukaweka kazi zetu, lakini kwa sababu tuna wasanii pia tukaona tufanye partnership nao kwa maana ya kuelezea zaidi hii brand, hii platform ya Seek inaweza kuwafikisha wapi wasanii kwa maana ya kuwatafutia masoko, lakini pia kwa maana ya kufungua milango kwa wasanii wenzetu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni sehemu ya Harmonize pia kurudisha kwa wasanii wenzake ambao wangependa pengine kufikisha kazi zao mbali ama kazi zetu mbali.
Niongezea hapo hapo, unaambiwa kizuri
Ningetamani ufahamu.